Tarehe 30 mwezi huu katika ukumbi wa Mlimani City, bondia Mfaume Mfaume atapanda ulingoni kupambana na bondia Nkululeko Mhlongo, bondia kutoka Afrika Kusini kule KwaZulu Natal. Huyu bondia Mhlongo ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2 na katika uzito wa Super Welter ulioorodheshwa na mtandao wa BoxRec ni bondia nambari 4 kati ya mabondia 27 kule nchini Afrika Kusini. Kidunia ni bondia nambari 117 kati ya mabondia 1918. Ameshapigana jumla mapambano 35. Kati ya mapambano hayo ameshinda mapambano 23, amepoteza mapambano 11 na kutoka sare pambano moja. Mapambano 23 aliyoshinda ameshinda 18 kwa KO, huku mapambano 11 aliyopoteza amepoteza mapambano matatu kwa KO. Na pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Serdin Almedo, ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2022 ambapo bondia huyu alipoteza katika pambano hilo. Kwa hiyo anakuja nchini Tanzania kupigana na bondia Mfaume Mfaume tarehe hiyo 30 katika ukumbi wa Mlimani City. Kumbuka bondia Mfaume Mfaume katika uzito wa Super Welter uorodheshwa ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5 kutoka hapa nchini Tanzania. Katika uzito huo wa Super Welter ni bondia nambari 3 kati ya mabondia 30, lakini pia kidunia ni bondia nambari 270 kati ya mabondia 1918. Ameshacheza jumla mapambano 29. Amepoteza mapambano 8 huku 6 akipoteza kwa KO, kutoka sare mapambano mawili na ameshinda na kufanya vizuri katika mapambano 17, ambapo katika mapambano 17 aliyoshinda Mfaume Mfaume shinda kwa KO mapambano 8. Kwa hiyo atakwenda kupambana katika pambano hilo, lakini pambano lake la mwisho ni hilo la Idi Piarari ambapo halikulimalizika kwa maana liliishia katika raundi ya kwanza kwa pambano hilo kusimama kutokana na Idi Piarari kupata majeraha katika kichwa. Lakini pia atakumbukwa vizuri kwa pambano lake lingine lile la Abdomen Saidi ambapo bondia Mfaume Mfaume alishinda kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10. Alishinda katika pambano hilo lililofanyika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa hiyo atakwenda kupigana na Nkululeko Mhlongo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia Mfaume Mfaume amezungumza na ametamba kuelekea katika pambano hilo.
Mimi naitwa Mfaume Mfaume, mapafu ya mbwa, jabu inauma, right inatoa damu. Tarehe 30 mwezi wa 6 katika ukumbi wa Mlimani City wa Tanzania. Sisi na Tanzania wenzenu tumepewa dhamana kubwa sana kupeperusha bendera ya Tanzania. Mimi nacheza na Nkululeko Mhlongo kutoka South Africa. Tuwaombe wa Tanzania mje kutusupport na kutupa morali katika ukumbi wa Mlimani City, na mlio kwa mbali basi mtuombee dua kupitia Azam TV. Nkululeko Mhlongo, hata usipolala pata kucha, mapafu ya mbwa.
Wakati huo pia katika usiku huo, mbali na Mfaume Mfaume kutakuwa na mapambano mengine. Selemani Kidunda atapambana na Eric Mukadi, lakini pia Pius Mpenda atapambana na Simon Tuheta, bila kusahau John Cena atapambana na Jonas Segu, bila shaka ni John Cena wa Bongo huyu. Fadhili Majia atapambana na Jamali Kunoga. Henry Rashid atapambana na Hussein Mpendeza. Boniface Seguda atapambana na Hamza Mohamed. Pius Mpenda atapambana na Simos Toheta kama nilivyokuambia. Omar Muridi atapambana na Shabani Kibiriti na Saidi Mbwenga atapambana na Salehe Kasim. Selemani Kidunda atapambana na Eric Mukadna. Selemani Kidunda kuelekea katika pambano hilo amezungumza.
Naitwa Selemani Kidunda.
Napendwa kuitwa nusu mtu nusu jini, jini Makata. Watanzania wote karibuni siku ya tarehe 30 Mlimani City. Eric Kapia Mkadi, Eric Kapia, karibu sana Tanzania. Hata usipolala pata kucha.
Ya mwenye Mfaume Mfaume kupitia katika ukurasa wake Instagram ameendelea kutoa tambo kuelekea katika pambano hilo, akiwataka mashabiki wake wajitokeze kwa wingi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ni Juni 30, 2023 ndani ya Mlimani City, Dar es Salaam. Timu yangu hamna jambo dogo na hamjawahi kuniangusha. Najiandaa vyema ili mpate kilicho bora kabisa, ameandika Mfaume Mfaume kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa nini mtazamo wako kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa? Mfaume Mfaume atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchini Afrika Kusini Nkululeko Mhlongo, lakini pia Selemani Kidunda atapanda ulingoni dhidi ya bondia Eric Mukadi. Ulimsikia hapa Selemani Kidunda katika mahojiano maalum kabisa tuliofanya na 1news Tz akizungumza kwamba kwa safari hii atakuja na asali, ngumi ya asali. Sasa ngumi ya asali ataionyesha tarehe hiyo 30 Katika ukumbi wa Mlimani City. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, za kupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni wasiliana na sisi kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapo, na sisi tutawasiliana na wewe moja kwa moja na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.